Na viongozi serikalini wameusifia mpango wa uchumi wa serikali ya Kenya Kwanza, wakisema serikali inajikaza kuwasaidia Wakenya kuimarika kiuchumi. Viongozi hao wakiongozwa na Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki wamesema serikali imetenga shilingi bilioni 28 kusaidia biashara ndogo na za kati ili kupata ama kwa kupitia ruzuku ya shilingi 50,000 kwa kila mfanyabiashara ili kuwasaidia kupanua na kuendeleza biashara zao. Wabunge walioandamana na Kindiki walisema kuwa mpango wa biashara utawafaa Wakenya pakubwa. Viongozi hao walikuwa katika eneo la Gatundu, kaunti ya Kiambu.
Arĩa marauga thiĩ say aye. Ndauga thiĩ.
Katika kila ward ya Jamhuri ya Kenya, biashara 70. Biashara ngapi? Zinapewa na serikali ya Kenya shilingi 50,000 ya kuongeza ama kupanua biashara yao ndogo ndogo. Serikali ya Kenya itatumia bilioni 28 kusaidia biashara ndogo ndogo, micro and small enterprises.
Na tunajua hata zamani tulikuwa tunasema harambee, kila mtu anakuja na chochote ako nacho, tunaweka pamoja. By the time tutakuwa tunatoka hapa Gatundu South, kutakuwa pesa itakuwa imeingia mifukoni mwa chama, kwa bodaboda, kwa mama mboga, kwa wale wote wako na groups ndogo ndogo. Nini mbaya? Saa zingine hata mtu akifanya vizuri, mnamwambia amefanya vizuri, sio kumcriticize. Na saa hiyo tumetoka hapa tumejenga jamii.
Kwa kawaida binadamu huwa ana mahitaji kila siku, na mahitaji ya mtu yanakuwa mingi.
Bodaboda tumeungana, tumeanza SACCOS ili hizo SACCOS tuziweke pesa tununue, tufanye investment. Wakati sasa mtu atazeeka, atakuwa akipata benefit kwa ile kazi tumekuwa tukifanya. So hizo pesa tutazirudisha kwa SACCO.
Katika hiyo group tuko na catering, tuko na driving, tuko na plumbing, tuko na engineering, yani tuko watu wengi sana wenye tuko kwa hiyo group. Sasa sisi tukisaidika na hii serikali ama tukisaidika na siku ya leo, tutaweza kuimprove kwa group yetu. Kuna vitu zingine tunanunua zenye hatuna.
Kwingineko, mashirika ya haki za kibinadamu yamelitaka